Begi, kwanza hongereni kwa matokeo ya kushinda bao 3-0.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumeshinda, tumeondoka na pointi tatu za muhimu, na ndicho kitu hivi sasa wanasimba tunakitarajia na tunakihitaji. Hakuna mpira, hakuna namna jinsi ambavyo tunaweza tukafanya kupoteza game yoyote. Hivi sasa tunahitaji kuondoka na pointi. Tunaona ushindani ni mkubwa, timu hivi sasa kila timu inahitaji kukaa kileleni. Kwa hiyo maana yake ukipoteza umepoteza game ya maana. Kwa hiyo tumeona kabisa mpira umepigwa hapa, vijana namna jinsi ambavyo wanapokea mipira, jinsi wanavyo. Fadlu Davids kocha mpira anaonyesha ni namna gani ambavyo hivi sasa Simba ni ya moto. Simba hivi sasa ni ya moto, ndio maana tunasema ubaya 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 ubwela. Maana yake sasa hivi ni ubaya ubwela, na kila tu, na hivi sasa hatufungwi na timu yoyote, labda tujifunge wenyewe. Hatufungwi na timu yoyote, labda tujifunge wenyewe. Sasa hivi ni ubaya ubwela.
Na mzee Kibegi, tumeona Steven Desse Mukwala leo amepewa nafasi lakini ameshindwa kutumia nafasi nyingi ambazo amezipata. Unafikiri nini shida?
Inaonyesha kabisa ni mchezaji mzuri, lakini kwenye ligi yetu hii bwana, unajua kuna vitu vingi sana. Huenda labda tukija kwenye imani za wazee, huenda kashachezewa yule kijana, kwa sababu tumeshuhudia mpaka mipira ya juu namna jinsi ambavyo anafanya. Lakini mwangalia Christian Leonel Ateba namna jinsi ambavyo ameingia, lakini pia jinsi ambavyo ameingia kwenye mfumo wa Fadlu Davids mapema sana. Ukiona striker anakuja kuingia, yani alikuwa anaingia katika kipindi cha kwanza, lakini pia mwalimu ameona kwamba labda katika eneo hilo kuna upungufu na akamuingiza kipindi cha pili. Maana yake Christian Leonel Ateba atakuwa ni first 11 ya mwalimu, kwa maana ya kwamba anaonyesha ukomavu mkubwa. Lakini bana, kwenye upande wa bwana mdogo yule, kiufupi bado game limemkataa. Mimi naona kama hataonyesha kiwango kizuri katika msimu huu, basi msimu ujao huenda kuna mabadiliko yatatokea. Lakini naam.
Umekuja kwa namba ndogo hii leo. Hii inaathirika na matokeo ya dabi ambayo umeyapata kufungwa na Yanga.
Idadi ndogo hii bwana, mashabiki wengi wao ni oya oya. Kuna baadhi ya mashabiki ni watu wa matokeo, lakini sisi ni wafia timu. Ndio maana unaona Mbeya tumeenda, tumekuja hapa mapema sana kuwasili katika kiwanja. Wengine tuko hapa toka saa 12 kuhakikisha kwamba ni kiwanja chetu cha nyumbani hichi. Lakini tunakwambia hivi sasa Simba hii kuna mpaka tunaenda kukusanya mashabiki wote waliopotea katika misimu iliyopita. Tumepoteza mashabiki wengi sana msimu uliopita, ndio maana kibegi cha makombe kilipoteza makombe muhimu, na hivi sasa tunarudisha heshima yetu nyumbani. Na kwa hivi Fadlu Davids na tunamwona kabisa ni kocha wa mbinu, maana yake ni kwamba tunaenda kutengeneza Simba imara, na hii ndio Simba ambayo haijawahi kutokea. Simba hii ni haijawahi kutokea kwa sababu ni Simba ambayo imesajili kwa pesa nyingi, lakini pia uimara wa namna jinsi ambavyo wameonyesha ni wako vizuri hivi sasa. Tumeona vijana wameingia kwenye mfumo na tunaona Fadlu Davids anavyojiamini. Sasa hawa mabwana tulizani labda wataonesha kutokana walikuwa na Ramadhani Juma Mgunda, lakini tunaona kabisa tayari. Kwa hiyo hatutaki kelele zile kwamba tumecheza na Simba B. Hivi tumemnyosha kwa uwezo wake, ameonesha namna jinsi ambavyo ameonesha upinzani, lakini amekutana na timu hivi sasa inahitaji vikombe, inahitaji pointi tatu. Kwa hiyo sasa hivi ni ubaya ubwela.
Okay. Mechi inayofuata ya Yanga baada ya Coastal watakwenda kucheza na Singida Big Star ambao kwenye pointi mnafatana. Natamani kujua siku hiyo unatamani nani ambaye apoteze mchezo huo ili nyinyi muweze kuchukua nafasi.
Bana, sisi hatuwezi kumwombea mtani wetu heri yoyote, limkute lolote baya lolote limkute, na sisi tunatamani apoteze kwa sababu bana hizi mechi ni marathoni. Mtu upoteze ili mwingie aingie katika nafasi hiyo, lakini bana huyu jamaa anaonesha kabisa na ushindani. Kwa hiyo sisi tunamwombea dua usiku na mchana, hususan mimi kila siku napiga kunuti huyu jamaa apotee kabisa kwenye ufalme huu. Kwa hiyo tunaamini kabisa, lakini tunasema hivi, ubaya ubwela, sisi tunaenda kukamata hizo nafasi. Hao wengine wanaokimbia kimbia huko tunajua wapi tunawashikia. Umeona wazee wametokeza, wamesema hadharani kwamba tunahitaji sasa hivi ubingwa, na wazee wakishasema wamesema. Na sasa hivi tunachokitizama ndani ya Simba hii, hakuna atakayetufunga, labda tujifunge wenyewe. Hivi sasa Simba haifungwi mpaka tujifunge wenyewe.